Wakazi wa mtaa Relini na Mtindigani katika kata ya Boma Mbuzi, manispaa Moshi mkoani Kilimanjaro wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa huduma ya maji safi na salama baada ya bomba la mamlaka ya maji safi na utunzaji mazingira yani MUWASA kukatwa na mafundi waliokuwa wakichimba msingi wa ujenzi wa nyumba.
Mjumbe wa serikali ya mtaa Relini Juma Shebuge amesema alishatoa taarifa katika ofisi ya MUWASA lakini bado hawajalifanyia ukarabati bomba hilo ambalo lilikuwa likisambaza maji kwa zaidi ya kaya 150 na kusababisha waanze kutumia maji ya visima ambayo si safi wala salama kwa afya ya mwanadamu.
Kwa leo takriban siku ya 4 wananchi wanapata adha ya maji, takriban kaya 150 hazina maji, na amelazimika kwenda kuchota maji Njoro. Na huyu bwana amefanya shughuli zake, amechimba, amebomoa bomba lile, ameishia bila ushirikiano wote. Idara ya maji imekuja mara ya kwanza, wakaliangalia, wakafunga, wakaondoka.
Tulienda idara ya maji tukamwambia maji yameziba. Matokeo yake ninavyoangalia mimi hapa wamekata bomba. Kwa hiyo takriban siku 4 hatuna maji. Tunachota kwenye kisima, tunaenda kuomba kwa watu na watu hawauzi maji. Ni uombe ndoo mbili tatu yakupe ya kunywa. Sasa maji ya kisima kweli unafulia, unaoshea vyombo.
Afisa mahusiano wa mamlaka ya maji safi na utunzaji wa mazingira wa manispaa ya Moshi, Rashid Nachan, amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kuwa tayari mamlaka imeshaanza kushughulikia tatizo hilo na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano wa kulinda miundombinu ya maji kwa kutoa taarifa pindi wanapobaini uharibifu.
Sababu kubwa iliyosababisha ni mmoja wa wakazi wa eneo hilo kukata bomba linalopeleka huduma katika eneo lile. Bomba lenye ukubwa wa inchi 1.5 lilikatwa na huyu mteja ambaye alikuwa anajenga. Kwa hiyo kwa kufanya uharibifu huo sasa, ambayo imepelekea wananchi hawa wa maeneo ya Matindigani Relini kukosa maji. Lakini mpaka sasa hivi tunapoongea, mafundi wetu wako site na tunawapa muda wa masaa kama 5 mpaka 6, wananchi wa Matindigani Relini watakuwa wamekwisha kupata huduma ya maji.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.